Wafuatiliaji wa channel ya Maarifa Technique, karibu tena. Leo ni siku nyingine tena ambayo nitakwenda kuelekeza jinsi gani unaweza ukadownload video kutoka katika mitandao ya kijamii kuingia moja kwa moja katika simu yako. Kunakuwa na video inakupendeza, unasema kwamba iko katika Facebook, aidha TikTok au Instagram, unasema hii video ningeipata kwenye simu, niweke kwenye simu yangu. Basi leo nitakwenda kukupa njia jinsi gani unaweza ukadownload. Kitu cha kwanza inatakiwa uwe na data na umeshaiweka on, na kitu cha pili inatakiwa uwe na application ya Vidmate. Hii application ya Vidmate una download au unaipakua kutoka katika Google Search Engine ya either Chrome, Brave au Opera Mini au na zingine ambazo watu hupenda kuzitumia. Jinsi gani ya kudownload Vidmate hii nitaileta video siku nyingine ili uweze kufahamu, lakini leo twende tuone jinsi gani unaweza kudownload hizi video. Kwanza tutaingia katika TikTok. Tutaingia katika TikTok, utaitafuta video ambayo utakayoipenda. Mfano kama hiyo, tutaenda kubonyeza hiki kidude cha kushare, hiki kimshale, tutabonyeza, tutaenda kuicopy, tutakopi link ya hii video, tutakopi. Alafu tukishamaliza kukopi ile link ya video, tutatoka moja kwa moja, tutaingia katika Vidmate. Tukiingia katika Vidmate, automatically ile linki itajipaste katika hii Vidmate. Tukishaifungua, kwa tutaenda go. Baada ya hapo tutasubiri jisearch ile video. Inajisearch hiyo hapo video yetu. Inajisearch video yetu ili tuweze kuidownload. Kwa hiyo hapa tutapewa option mbili ya music ambayo ni audio tupu na video. Kwa sisi kialama chetu chekundu tutakiweka kwenye video. Automatically tutaidownload. Hii itakuwa imeenda moja kwa moja, itakuwa inajidownload moja kwa moja kwenye faili la simu letu. Tutakwenda kuiangalia. Twende katika njia ya pili. Twende tukadownload video ya pili ya kutoka katika TikTok. I mean kutoka katika Facebook. Tutaenda katika Facebook.
Ni busara tu ambazo amezitumia Kayoko, lakini alichokifanya Bernard Morrison kilikuwa kinastahili kadi ya njano.
Mfano kama video yetu hii, tutaenda kubonyeza vile vile kwenye kidude cha kushare hiki kimstari,
Faisal Salum Faila Sofi, pasi ndani, Khalid Aucho.
tutaenda kucopy linki, tutatoka. Tukishatoka tutaingia katika Vidmate, automatically ile link itakuwa imejipaste. Tutaenda go, itafunguka kama hivyo. Hii haina shida sana, tutabonyeza hiyo ya kutoa. Kama kawaida itakuja option mbili za audio ambayo ni MP3 pamoja na video. Kwa hiyo sisi tunaweka kidoti chetu katika upande wa video, tutaidownload. Tukisha download hapa itaingia moja kwa moja katika mafaili ya simu yetu. Tutatoka, tutaenda katika njia ya tatu. Katika njia ya tatu ya Instagram, tutabonyeza Instagram, tutatafuta video yetu, mfano kama hii tutakwenda kushare, au tutatafuta nyingine, mfano kama hii
Naitwa Dr.
tutakwenda, mfano kama hii labda
Na kwa siku huwa unavaa nguo mara ngapi? Kwa maana ya nguo za nje tu, acha na nguo za ndani.
tutaenda kushare, tutacopy linki.
Nisiwe mwongo, kwa nguo za nje.
Tukicopy linki tutaenda moja kwa moja kwenye Vidmate, itajipaste ile linki, tutaenda go, itakuja video yetu kama hivyo. Kama kawaida itajileta option za kudownload. Kwa hiyo tutaenda kubonyeza option ya kwenye video, tutaidownload. Sasa hizi video zetu zote tatu tulizozidownload tutakwenda kuzitafuta katika internal storage yetu ya kwenye simu. Tutakwenda kutafuta kwenye internal storage ya kwenye simu. Internal storage ya kwenye simu, tutakwenda kubonyeza file manager. File manager tunazikuta video zetu zote zile tulizozidownload zimeingia kwenye simu yetu. Mfano hii ya kwanza tulio download kutoka katika TikTok ni hii hapa.
ambayo haina kabisa matangazo, si ya TikTok si ya nini.
God have mercy upon us.
Ya pili tulio download kutoka katika Facebook ni hii hapa,
Hapa ndiko ambako wengi wanasubiri nani anaondoka kuwa mnyonge wa siku.
haina matangazo si ya Facebook na nini. Ya tatu tulio download kutoka katika Instagram ni hii hapa, ambayo haina kabisa matangazo.
Na kwa siku huwa unavaa nguo mara ngapi? Kwa maana ya
Kwa hiyo hivi ndivyo utakavyoweza kudownload video zako kutoka katika mitandao ya kijamii ziingie katika simu yako pasipo kuwa na matangazo au shida yoyote. Kwa video kama hizi usisite kusubscribe channel ya Maarifa Technique, na pia kama umependa na kuna mtu mwingine anatamani kujua ujuzi huu basi share naye. Pia kama una changamoto yoyote unaweza kaacha comment, nitaijibu kwa wakati. Niwasisitize tu kuwa nami pamoja katika maujuzi ya kutumia smartphone. Asante kwa sasa na kwaherini.